Mme wangu, baba watoto wewe.
Sasa wewe unasemaje humo ndani? Sasa muda wote yani kuitwa itwa tu jamani.
Mme wangu samani na shida mwenzio.
Sasa una shida sawa. Sasa umeniita jina zuri ambalo tangu enzi zile za ubebi bebi tunaitana. Sasa hizi mama watoto una kifugamilo. Yaani uko vizuri mara mpaka nakuchanga. Kuna muda natamani kutongoza tena mara nyingine. Niambie mama watoto.
Mme wangu nao anapenda kunisifia.
Sasa nakosa kukusifia nimsifie nani? Wewe unavyoona nitamsifia nani mimi?
Sawa mme wangu, utachelewa kazini.
Haya sasa anza kuzungumza.
Mme wangu bwana, nilichokuita hapa kuna kitu nimewaza.
Aha.
Mzako unajua nimewaza nini?
Hapo unaponishika sasa. Niambie.
Mzako nilikuwa nawaza hapa. Nikasema wakati niko mjini mume wangu ananitumia hela kila kitu.
Aha.
Sasa nilikuwa sijui mazingira hapa nyumbani jinsi yalivyo.
Mazingira ya nyumbani kula, mazingira ya nyumbani yapoje?
Hapana, sio kula.
Aha.
Kuhusu kula mume wangu mbona ananijali? Ila nilichokuwa nawaza mimi, nimefika hapa nyumbani nakuta hivi nyumba ya udongo, afu mume wangu wewe ni fundi. Mume wangu
Aha.
wewe ni fundi.
Tena sio fundi wa kuigiza. Yaani mimi ni fundi hatari.
Sawa, ila nisikilize kwanza. Mume wangu mbona uko na mambo mengi?
Haya sasa muda huko wa kusikiliza. Maana bidi niwahi huko kuna gorofa la kujenga.
Sawa. Una nyumba fulani nimepita mitaa fulani hivi wakaniambia hii hapa kajenga mume wako Juma. Leo iliniumaje? Nafika mi naingia kwenye kijumba kama hichi mume wangu. Mi natamani siku moja mume wangu ukajenga gugorofa ugo ambapo kesho na kesho kutwa wenetu wanakaa, sisi tunakaa. Yaani tunaweza tukakaa na watu hata 10, 20, 30.
Sasa nataka nikuulize kitu kimoja. Hapo uliniita uje uanze kunikosoa, kwanza wewe umenipenda mimi, umependa nyumba.
Hapana mume wangu, sipani. Sio kwamba nakukejeli.
Sasa nataka nikwambie hivi, kama umekaa Dar es Salaam ukategemea kwamba kwa sababu wa Dar es Salaam wote unaona hapo wana majumba, sijui magari, sijui vitu gani, ili uje unikosikosi mimi, ngoja we nitakulamba vibao vitatu ili uone vya mzunguko.
Hamna mume wangu.
Mimi sio chizi, ukinichukulia hivyo unavyonichukulia mimi, nilikupenda wewe nikajua utanipenda, tukae leo na mimi nimetoka siku nani sijui nani ambaye mjumba.
Mume wangu, mume wangu nisikize kwanza.
Nataka nikwambie, naomba niachie.
Mume wangu, mume wangu nisikilize. Nisikilize mume wangu. Nisikilize kwanza babangu.
Yaani sasa hivi nakusikiliza sasa, nakugia sekunde hiyo moja
Sikukejeli mume wangu, ila nilikuwa natoa kama wazo.
Shida nini? Ngoja sasa nikwambie, hebu niachie unapoongea na mimi niachie, kwa sababu wewe inaonekana sasa Dar es Salaam wamekuponza, ukae uanze kusema oh, nikirudi kwa Juma nianze kumsumbua sumbua. Mimi tu hivyo namna hiyo watu wengine.
Mume wangu sio hivyo, mume wangu, mume wangu nisikilize.
Sasa kunafika muda unaanza sasa kutaka kunikwida kama uko tu kuniweka.